Vikundi kadhaa vya wakulima wanaoishi na ulemavu kaunti hiyo ni miongoni mwa makundi ya wakulima walionufaika na mpango unaotekelezwa na Shirikisho la Kitaifa la Wakulima nchini. Mradi huu ulianzishwa na serikali chini ya mpango wa kusaidia watu kutokana na janga la korona katika kaunti 28. Calvin Chitwa na taarifa hiyo.
Vikundi tofauti vya wakulima wanaoishi na ulemavu kaunti ya Uasin Gishu vimepokea usaidizi wa shilingi 250,000 kila moja kuinua kiwango chao cha uzalishaji wa mazao yanayoafikia kiwango cha soko la kimataifa.
Hii ni usaidizi ya step ya kwanza. Tuko na step kama nne katika usaidizi. Au wakulima wakifanyia hiyo pesa kazi mzuri ile wamepanga, KENAFF itapata kuwaongezea pesa ingine ya kiwango ya juu.
Mosop Assis na Afisa mkuu wa shirikisho hilo Daniel Mwenda anasema juhudi hizo zinajumuisha mafunzo kando na kuwapa fedha.
Ni vizuri pia kukuwe na representation ya people living with disabilities, na kuanzia bodi ya saa hii kutakuwa na kiti kama hicho, ndio interest ya people living with disabilities ambao ni wakulima ipate kukua felt pale katika KENAFF National Board.
Wakulima wengi wameanza kukumbatia kilimo mbadala kama ufugaji wa nyuki, mbuzi wa maziwa, kondoo, kukuza ndizi na kuanzisha miradi ya vyakula vya mifugo.
Wakulima, person living with disabilities, they are very poor, so wanataka vitu kama mbegu na fertilizers wasaidiwe.
Wakati huu tunaelekea kulima mashamba, tunaweza kutoa hii pesa na tuanze kununua mbegu Postpaid.
Mwenyekiti wa KENAFF kaunti ya Uasin Gishu Ruth Maraba anasema wakulima wataimarika zaidi kupitia mradi huo.
We want to diversify, we want to do apiculture as a county and also as a federation we want to do other projects apart from maize.
Maraba amefichua kwamba kikundi kimoja eneo la Lenget, kaunti ndogo ya Turbo, wamepokea shilingi 500,000.
Wakulima wetu wamefanya kazi nzuri, kila mtu kwa sasa ako na mzinga katika wale zile vikundi zetu wamejiandikisha.
Calvin Chitwa, TV47, kaunti ya Uasin Gishu.